Mchangiaji wa kwanza ni Mheshimiwa Albert Obama Ntabaliba, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph George Kakunda.
Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuchangia bajeti yetu ya 2021. Mheshimiwa Spika, nikupongeze sana wewe kwa kazi nzuri unaifanyia bunge hili na taifa hili. Unafanya kazi nzuri na maazimio ya kukupongeza tumeyapitisha, kwa hiyo na mimi nayaunga mkono. Mungu akupe uhai mrefu. Mheshimiwa Spika, niendelee vile vile kupongeza chama changu cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama chenye dira, chenye mwelekeo sahihi katika uchumi uliochangamka. Kwa hiyo mimi nakipongeza sana na wapongeza viongozi wetu wa chama kwa kazi zao nzuri wanazozifanya. Mheshimiwa Spika, ni kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa katika nchi hii na nishukuru sana kwenye azimio lile la kumpongeza namna alivyoshughulikia COVID-19. Jambo lile ni kubwa, kwa hiyo na sisi tunampongeza kweli kwa kazi nzuri aliyofanya. Lakini niendelee kupongeza wizara kwa kazi nzuri ya kusimamia bajeti ya serikali yetu kama ilivyowasilishwa jana. Mheshimiwa Spika, kabla ya kwenda mbali, naomba niseme jambo moja. Wiki hii moja iliyopita kulikuwa na clip moja inayosema TAKUKURU wananiangalia, wananichunguza mimi. Niliona kwenye mtandao. Kwa hiyo naomba niseme tu kwa kifupi kwamba, na nitumie nafasi hii kumshukuru mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadier John Julius Mbungo kwa kuliweka sawa na kusema Obama yuko clean, msimchafue, yuko ndani ya budget. Kulikuwa na watu wanaonihofu mimi kwenda kutumia vyombo wakifikiri kwamba Obama atachafuka. Obama nina maadili, niko safi kabisa. Mheshimiwa Spika, tukija kwenye hali ya uchumi, naomba nipongeze serikali. Nipongeze serikali kwa sababu 2015 ukuaji wa pato la taifa ulikuwa ni asilimia 2.2, lakini sasa 2020 Aprili tunaongelea ukuaji wa asilimia 6.9. Hii ni kazi kubwa ambayo mawaziri na Mheshimiwa Rais naomba mjipongeze kwa kazi nzuri sana. Na ukuaji unakuaje? Huwezi kukua bila kuwa na miradi. Tuna ujenzi mkubwa, mambo ya uchukuzi, mambo ya nishati, mambo ya afya, mambo ya elimu na mambo ya maji. Kwa hiyo hiyo miradi yote mikubwa ambayo inazunguka ndani ya nchi yetu katika maeneo mbalimbali ndiyo yamefanya kwamba uchumi uonekane ni mkubwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa na muomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kusimamia uchumi wa nchi hii. Lakini naomba nipongeze tena kwenye sera za fedha na bajeti. Mfumuko wetu umeendelea kuwa himilivu, umeendelea kuwa mzuri wa 3.4 2019 ukilinganisha na mfumuko wa bei wa 4.4 wa 2015. Kwa hiyo nayo hii ni jambo kubwa ambalo inabidi tujisifie kwamba uchumi wetu unaenda vizuri. Lakini la mwisho kabla sijaingia ya jimboni, niseme akiba ya fedha za kigeni, akiba ya fedha mpaka mwezi wa 4 mwaka huu Tanzania ina bilioni 5.5 kama fedha ya akiba ambayo inatosheleza sasa kununua bidhaa kwa miezi 6.1 ukilinganisha na lengo letu la miezi 4. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo pamoja na miradi tunayoifanya mikubwa, lakini serikali inayo reserve ya kutosha ya kuweza kuhimili mtikisiko wowote katika uchumi lolote likitokea. Kwa hiyo hilo nalo naomba nilipongeze sana kwa hapo. Mheshimiwa Spika, kwa nini John Pombe Magufuli, kwa nini Obama na John Pombe Magufuli 2020 wanapewa kura? Lakini kabla ya kwenda huko nimpongeze Dr. Mpango, amesema hivi, anatuombea wabunge wa CCM wote wa kamati ya bajeti wapite kwa kishindo.
Hiyo Dr. Mpango nakushukuru sana, umesema vizuri kabisa, na mimi niko kamati ya bajeti, tupite bila kupingwa. Mheshimiwa Spika, narudi sasa kwenye bajeti. Tulieni msikilize mambo. Mheshimiwa Spika, wilaya yetu ya Buhigwe inaishukuru sana serikali. Inaishukuru sana serikali kwa sababu mimi 2010 nilipochaguliwa kuwa mbunge nilikuwa ndani ya wilaya ya Kasulu. 2010 tukaanza mchakato wa kuomba wilaya mpya. Na wakati tunaomba wilaya mpya, mimi nilikuwa katika wilaya mama ya Kasulu, na washukuru Kasulu walitulea vizuri. Lakini hatimaye serikali ikatupatia wilaya yetu ya Buhigwe. Na muasisi namba moja wa kutafuta wilaya hii si mwingine ni Obama. Mheshimiwa Spika, tulivyoendelea tukaunda halmashauri, mpaka sasa hivi halmashauri inaenda vizuri kabisa, mambo yako vizuri. Lakini tumefanya nini ndani ya wilaya hiyo mpya? Kuwa na wilaya mpya haishangazi, zipo hata mpya, lakini tumefanya nini kwenye afya? Naomba nitangazie umma kwamba wilaya yangu ya Buhigwe ambayo tulianza ni changa kabisa, tunaitoa kwenye ngazi ya kijiji kuwa wilaya. Sasa hospitali yetu ya wilaya imeanza kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Jafo ambaye mara mwisho ulikuwa Kigoma kuhimiza uanzishwaji wa hospitali hii, naomba nitamke na Mheshimiwa Rais anaijua, ajue kwamba hospitali ya wilaya ya Buhigwe inaanza kufanya kazi na wanaanza kutibiwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo ni nzuri sana. Lakini Mheshimiwa Spika, tumetengeneza vituo vingi vya afya, mambo yako vizuri. Upande wa barabara, Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kuishukuru serikali. Lami inayoenda kuanzishwa tumeianza mchakato wa kuiomba tangia 2010 mpaka sasa wameanza kulipwa fidia. Kwa hiyo lami kutoka Manyovu kwenda Kasulu inaanza kutengenezwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ndio maana nikasema Rais atapata kura nyingi Buhigwe, na mimi nitakuwa pale kunyanyua mkono wake kumwambia kura zote hizo ni za kwako. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile tuna barabara ambazo tumezipandisha kwa kweli zimeenda vizuri. Kwa hiyo nashukuru kwamba serikali hii imefanya vizuri, mambo yanaenda vizuri. Lakini upande wa maji, Mheshimiwa Spika, kwenye wilaya yangu kuna miradi mingi ya maji. Tuna miradi ya maji ya vijiji 17 inaendelea. Na mpaka sasa vijiji vyote vya Munzeze, Kirungu, Mbanga, Kigogwe, Nyamugali, Kasumo, Mgera, Songambele, Mnyegera, Migongo, Muyama, Mnanira tunaanza sasa hivi na Buhigwe. Mambo yanaendelea kule Kinazi. Kwa hiyo miradi ya maji tunayo mingi. Kwa hiyo sasa hawana sababu ya kumnyima John Pombe Magufuli kula na kumnyima Mheshimiwa Obama. Mheshimiwa Spika, vijiji vyangu vyote vya Buhigwe umeme unaingia, vyote viko kwenye mpango na wanamalizia na wakandarasi wako kule. Kwa hiyo hatuna kitu kingine cha kuongea, ni kumshukuru sana Waziri wa Nishati kwa kuendelea kufanya kazi nzuri, na amefika na naibu wake, kazi nzuri kabisa mnafanya. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Upande wa elimu ni ishukuru serikali. John Pombe Magufuli anatupa bilioni 1 na milioni 100 kwa kila mwaka kwa elimu bure ya shule ya sekondari na shule ya msingi. Kwa hiyo ni jambo kubwa na wananchi wangu wa Buhigwe watampa kura kwa sababu hiyo. Lakini iko miradi mingi, tunajenga high school, tunajenga high school Muyama, tunajenga high school Buhigwe. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Nishukuru Wizara ya Elimu, chuo cha VETA tunaendelea kujenga, kinaendelea. Kwa hiyo nikushukuru sana ana unaishughulikia elimu, mambo yako vizuri, tuko vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, ili kuongeza mapato, kwa sababu Buhigwe ni wilaya ambayo ni changa na mapato yake ni kidogo, tunajengewa soko la bilioni 2 na milioni 300 ambalo sasa tutaanza kupata ushuru. Kwa hiyo watu wa Mnanira, watu wa Buhigwe wote wanalijua, na tunajenga stendi kubwa, mambo yako bam bam. Upande wa mawasiliano, Mheshimiwa Spika, jimbo la Buhigwe linasikika kwa 95%. Sina shida na wapi husikiki. Kwa hiyo mimi mawasiliano na 5% labda nati imeregea tu kwenye mtambo basi. Mwisho Mheshimiwa Spika, Naomba kiti chako kikumbuke mambo yafuatayo. Majina yaliyopo nayoitwa kijimboni, ukija wewe ukinitembelea Spika, utaambiwa huyu anaitwa Obama. Jina la pili utakaloambiwa, utaambiwa huyu ni mashine ya jimbo. Jina la tatu utakaloambiwa, huyu ni mashine ya kusaga na kukoboa. Jina la nne utakaloambiwa kwangu, utaambiwa huyu ndi Simba wa Yuda. La mwisho utakaloambiwa ukiuliza, utaambiwa huyu ni katapila. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hayo majina naomba yakae kwenye Hansard za Bunge, iwe kumbukumbu kwenye kizazi kijacho. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa, Buhigwe wanajua tulikotoka. Buhigwe wanajua tuliko. Wabuhigwe wanajua tunakoelekea. Niseme 2020 Magufuli hapa, Obama hapa. Mheshimiwa Spika, wamenituma nikuambie neno moja.
Mheshimiwa, sentensi ya mwisho, muda huko upande wako.
Sentensi ya mwisho ni mwaka wa uchaguzi. Kila mtu yuko huru, na hata kwenye harusi, unapokuwa kwenye harusi ukaoa na watu maarufu wapo, wewe umekosa nini? Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Albert Obama Ntabaliba. Waheshimiwa wabunge tulieni, mwaka wa uchaguzi huu.